Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona basi ni katika harusi ya mchungaji Francis katika eneo la Makueni, eneo linalojulikana kama vile Itangini. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona basi Sila Decorations ndiye aliyesimamia katika upande wa mapambio. Jinsi ambavyo unavyoona basi ni kazi maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi Sila amekuwa akifanya kazi ya mapambio kwa zaidi ya miaka 33, mpenzi mtazamaji, na ni mtu mwenye ambaye ako na uzoefu katika upande wa kufanya decorations na vile vile basi katika maharusi, masherehe mbalimbali. Wapo basi uko na harusi, uko na sherehe yoyote ile, basi tafuta mtu mwenye ambaye anajulikana kama vile Sila Decorations, nawe pia basi hautaweza kusema kwamba ulifanyiwa kazi mbaya tena zaidi. Hapo basi ni katika harakati ya kuelekea kanisani, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona basi msafara uko maridadi zaidi kutoka eneo la Itangini, kutoka upande wa Makueni, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona basi ni watu wenye ambao waliokuwa wamejipanga maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka ni wa 2024, mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba basi wawili watakaposhikanishwa basi watakuwa mwili moja kulingana na jinsi ambavyo Biblia inavyosema, wawili watakapokubali na wakaweza kufungishwa ndoa basi watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo hawa wawili leo basi watakuwa mwili mmoja, sio mwili mbili, bali ni mwili. Kwa hakika hakuna kitu kizuri kama wawili kushikanishwa katika kanisani basi na kuwa mwili mpya. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba basi ni katika eneo la Makueni, tunaelekea moja kwa moja hadi kanisani ili tukaweze kushuhudia jinsi ambavyo harusi hiyo itaweza kuwa maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi Asila Decorations ndiye amesimamia katika upande wa decorations, jinsi ambavyo unavyoona basi vile vile basi kila kitu kimeweza kwenda sawa kabisa. Kumbuke kwamba watu wameweza kutoka maeneo mbalimbali, kwa mfano kutoka eneo la Nairobi, wametoka Machakos, wengine wametoka Mombasa, Nakuru, wengine wametoka hata upande wa Kisumu kuja kushuhudia mchungaji Francis akishikanishwa na mkewe, mpenzi mtazamaji. Na hakuna kitu kitamu zaidi kama wawili kushikanishwa mbele ya waumini, mpenzi mtazamaji. Na hakuna kitu chenye ambacho kinachofurahisha kama wawili kwa kukubali kuleta watu pamoja, wakaweze kula keki pamoja, wakaweze kula nyama pamoja, kisha wakaweze kunywa chai pamoja, mpenzi mtazamaji. Vile vile basi usije ukasahau kwamba Charles ndiye amesimamia muziki vizuri tena zaidi, mtambo iko sawa kabisa, iko shwari kabisa tangia siku hiyo basi kwa takriban wiki moja. Charles Sila ambaye amekuwa akisimamia katika upande wa muziki katika harusi hiyo basi amehakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kabisa. Iwapo ni generator yenye ambayo ingekuwa inahitajika basi ameweza kuhakikisha kwamba iko maridadi tena zaidi, mpenzi mtazamaji. Jinsi ambavyo unavyoona basi hapo msafara unaendelea maridadi tena zaidi. Hapo basi tuko njiani tukielekea kanisani, tunaelekea kanisani basi walikuwa wamejipanga vizuri tena zaidi. Moja kwa moja basi tunaelekea kanisani. Baada basi ya kuendea bibi harusi, tunaelekea kanisani. Bwana harusi vile vile yuko hapo. Sijui kama umeweza kumuona mpenzi mtazamaji. Ni siku maridadi tena zaidi, jinsi ambavyo unavyoona basi watu wako na furaha, wote wako na furaha. Wazazi walifika mapema zaidi, wazazi wa bwana, vile vile wazazi wa bibi harusi waliweza kufika hapo kushuhudia wanao wakifunga ndoa maridadi tena zaidi. Askofu vile vile aliweza kufika maridadi tena zaidi katika eneo hilo. Ni mchungaji mwenye ambaye kwa kweli ako na heshima zaidi.